Sana. Niko daa pale. Nafikiri mnaona, naweza nikawa sijabadilika, lakini hata karangi, si ndio? Sawa, ni mweusi, lakini sasa huu weusi wenyewe ni ule wa kung'aa. Kama wanyoka ule. Jamani, mimi nilikuwa sina shida kabisa na waimbaji wa nyimbo za dini, sina shida. Lakini ukiangalia video ya huu wimbo wa mbinguni tunaenda, yule baba anayesema mbinguni ndiko nyumbani kwetu, anapanda ngazi anaenda juu gorofani. Sasa hilo zamani walikuwa wanaona ndio mbinguni huku juu, kabla wajaja wakina Joel Lwaga, mbinguni ilikuwa yani ni huku juu unaenda. Sawa jamani. Nimefurahi sana kuwa nyumbani, hicho cha kwanza, lakini niwashukuru sana kwa support yenu ambayo mnanipa jamani, mjipigie makofi nyi wenyewe. Nimefurahi kuchekesha mbele ya wasomi wenzangu. Unajua tuliosoma ufundi mnaweza kwa macho ya nyama ni kama hii elimu si kitu, lakini mimi venyewe nilikuwa naheshimiwa pale chuoni kwetu. Nilibahatika, unajua ukiwa na D moja, mtetezi mkubwa pale anakuwa ni babako, na yeye anatumia urafiki wake yeye na mwalimu wa hicho chuo. Nilibahatika kusoma chuo fulani kinaitwa Mama Konso College of Agriculture and Investment. Alafu kilikuwa na kauli yake mbiu kinasema we rise by lifting others. Kwanza kile chuo kosa kubwa lilikuwa ni kuanzisha mahusiano. Na ukianzisha mahusiano kile chuo wakijua hawakufukuzi, ni unachapwa viboko na fyatua na tofali 60. Tulikuwa wanafunzi 8, lakini bahati mbaya wawili waliacha, kwa hiyo tukamaliza 6. Na mimi sasa ndo nilipata cheti na tulivaa yale majoo. Majoo si mnajua? Heshima ameyajui? Ngoja kwanza nitawasimulia. Joo likivaliwa na mtu ambaye umeenda hadi ulifaulu form 4 ni joo. Lakini kule kinakuwa kama kijola, kwa sababu lile joo lilikuwa na mifuko huku nyuma na huku mbele. Anasema jamani, kama unabeba karanga ubebe, sababu hatujui tutatoka saa ngapi. Mgeni rasmi tunamtoa Mpanda, na mgeni rasmi mwenyewe kwanza anakuja ameombewa lift kwenye gari. Tunaishukuru, narudisha shukrani zangu kwa ile kamati iliyotupikia siku ile. Tulijitahidi, tulichanga tukapata 6,000, lakini chakula kilitosha. Mapenzi yalikuwa yanakatazwa, sio shuleni tu jamani, hata nyumbani. Lakini sasa hata kama walikuwa wanakataza shuleni, hivi jamani, Wamasai wenzetu wanaoaga lini? Sijawahi kusikia Mmasai anavalisha pete. Au wenzetu wanavalishana ilizi.